Mkristo hajakusudiwa kuwa mnyonge. Mkristo aliye na Yesu sio mtu wa kawaida. Tatizo ni wale Wakristo ambao wana dini lakini hawana Yesu. Hapo ndio kuna tatizo. Yohana sura ya 14, tuanze sura ya 15. Yohana sura ya 14 tukianza na mstari wa 12. Mstari wa 16 kwanza. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Kuzaa matunda pia ni kuwapenda watu wengine. Kufanya kazi ya Mungu ni upendo. Anasema nimewaita ili mwende mkazae matunda, mwende mkafanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu anasema mkazae matunda. Mkristo anayemjua Mungu aliye na Yesu anazaa matunda. Piga kelele kubwa za shangwe. Anazaa matunda. Mkristo aliye na nguvu. Yesu alipofufuka anaagiza, anasema mkahubiri, mkazae matunda. Na hapo tumesoma huo mstari wa 16 katika sura ya 14 mstari wa 12 anasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Ulize jirani yako, unaweza kufanya kazi zile Yesu alifanya? Shike mkono hapo, mtikise. Mkristo hajakusudiwa kuwa mnyonge, kuwa mtu wa kukabwa kabwa na mapepo. Mkristo lazima awe na nguvu. Yesu anasema kazi ninazofanya mimi na ninyi mtafanya. Alafu mstari wa 23 sura hiyo ya 14 anasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Tutakuja kwa huyo mtu, mimi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tutakuja kukaa kwa huyo mtu anayeshika neno la Mungu. Mwambie jirani yako, huyo mtu anakuwa very dangerous. Mtu anayeshika neno la Mungu, Utatu Mtakatifu unakuja unakaa pale. Mtu anayeshika neno la Mungu. Muulize jirani yako, unafikiri huyo mtu anaweza akarogwa huyo? Anaweza akakabwa na mchawi huyo mtu? Lakini swala ni nini? Ni kushika neno la Mungu. Siku moja nilikuwa naongea na mhubiri mmoja mkubwa Dar es Salaam. Unajua wahubiri saa nyingine watu tunapiga story kidogo. Tukawa tunaongea, alafu nikamuuliza swali. Nikamwambia, sasa nyinyi wahubiri wakubwa wa Dar es Salaam, kwa nini hamwaambii watu ukweli? Kwa nini hamfundishi watu kushika neno? Badala yake mnawaambia tu njoni tutawaombea. Yule mhubiri mkubwa akasema, sasa unajua mtumishi, tukiwaambia ukweli hao watu hata hawatakuja. Inabidi wengine tuwaambie hivyo hivyo. Kwa sababu kushika neno la Mungu ndio namba moja. Haleluya! Mtu akishika neno langu, mimi pamoja na Baba tutakuja na kukaa kwa huyo mtu. Alafu huyo mtu atafanya mambo makubwa, kazi kubwa kuliko hata nilizofanya mimi. Yesu mwenyewe anasema hivi. Lakini huyo mtu anafanya kazi ya Mungu. Huyo Mtu anakuwa mshuhudiaji, huyo mtu anakuwa anamtumikia Mungu, huyo mtu anafanya kazi ya Mungu, anamtumikia Mungu, huyo mtu anakuwa ni mtu wa kipekee ambaye amebarikiwa na Bwana, anafanya kazi ya Bwana. Huyo mtu pia kule kufanya kazi ya Bwana kutamfanya pia hata atoe sadaka, na zile sadaka zake zitakuwa ni kumtumikia Bwana. Nani anaelewa Mungu ni mwenye wivu? Mungu ana wivu. Mungu ana wivu. Mungu ana wivu kwa kuwaona watu walipeleka kondoo kwa mganga na kanisani wameleta 1000. Mungu ana wivu. Anaona wivu. Huyu mtu kwa mganga alienda akapeleka kuku wawili watatu, akapeleka kondoo, mwingine alipeleka ng'ombe kanisani, anakuja na 1000, anakuja na 2000. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo ndio maana wengine hata shida zao haziondoki, kwa sababu hawajaelewa siri. Siri ni kulishika neno la Mungu, kukaa kwenye neno la Mungu, kumtumikia Mungu. Jinsi unamtumikia Mungu unabarikiwa, jinsi unavyomtumikia Bwana. Hizo mic hiyo mnavaa nini? Nawafukuza hapa. Wasimama kama kisiki.